I'm coming to you today with a heart that is heavy and a soul that is completely broken. Saying sorry is not enough because I'm finally looking at the reflection of what I've done, and I'm ashamed. I'm crying as I realize the pain, the stress, and the public embarrassment I put you through. I don't deserve your smile right now. I know that sorry is a small word for such a big wound, but I'm begging for your forgiveness. Please find it in your heart to forgive me.
Hello, my good and precious people. Mambo imechemuka. Who thought? Nani alifikiria kama Prophet Awuor, the one and only mighty prophet, anaweza akaja na akaomba msamaha from the public kutokana na yale mambo yote ambayo yameweza kufanyika? Hey! Mambo imechemuka na mambo imebadilika. Since that time Mamminto ametengeneza ile video ambayo imeenda viral. Na imagine what Mamminto alifanya tu video yake kama kawaida, hakuitana mkutano awaambie oya, sikilizeni, mimi ninataka kumuiga Prophet Awuor. Mamminto hakufanya hivyo. Mamminto alifanya tu mambo yake kama kawaida, lakini Wakenya ndio walitokelezea na wakasema no, Mamminto anamuiga Prophet Awuor. Hapo ndio mambo yalianza kuchemuka. Wacha washiriki wa Prophet Awuor wachemuke, wawake kama moto. Oh, unacheza na mtumishi wa Mungu. Oh, sijui nini, sijui kumetoka kumeenda wapi, utakufa. Unacheza na mtumishi. Yaani walizungumza mambo mengi sana. Wengine wakaenda hapo kumwambia Mamminto aenda aombe msamaha, pasipo wao kujua huyo profeti wao, huyo mtu wao ambao wanamwamini sana, wamemweka ndani ya roho, yeye ndiye atakayetokelezea kwa mtandao aombe msamaha. Hey, hilo limekata sana maini wafuasi wa Prophet Awuor. Kile ambacho kimefanyika sasa hivi kinaweza kikakushangaza kabisa, maana ilianza kama mchezo, ilianza kama comedy, watu wakazungumza, ikaonekana vile Mamminto ana tofauti na Prophet Awuor. Wote they are just but comedians. Tumeshuhudia mambo mingi sana yenye Prophet Awuor amefanya na ikaonekana kweli yeye ni comedian, apende asipende, ni comedian. Hili la Mamminto lilimuuma sana Prophet Awuor mpaka akasema haiwezekani ukanizungumzia hivi, tutaenda kotini. Akifikiria atakapoingia kotini, atakapompeleka Mamminto kotini, ndio sasa atakuwa mshindi na ataonekana ameweza kufaulu. Lakini kile kitu ambacho Wakenya waliweza kumfanyia aisee, haikumpatia usingizi Prophet hata kidogo. Maana Prophet amekaa akajaribu kujifikiria, Wakenya wamezungumza mengi na yale yote ambayo Wakenya wamezungumza ni ukweli. Maana kama kweli huyu prophet alikuwa ni mtu wa Mungu, kama kweli prophet alikuwa na nguvu fenye anadai siku baada ya nyingine, wengine wakamwambia kama Yesu Kristo mwenyewe alikecheliwa, akazungumziwa, akafanyiwa mambo mengi sana, who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Lakini kwa sababu ya kiburi cha Prophet Awuor akaamua kumzungumzia Mamminto, na akaamua hata kama ni kotini tutafika, ili aweze kuonekana yeye ndiye subafu, yeye ndiye anajua chenye anafanya na yeye ndiye anajua kuendesha hii Kenya. Hakujua hata Waswahili hawakuwa wajinga waliposema wengi wape, usipowapa watachinyakulia.
Despite Prophet Awuor na washiriki wake kufahamia na kujaribu kuonyeshana kuwa Mamminto alifanya kitu mbaya, aliweza kumuimitate the prophet vibaya, lakini mimi sioni shida yeyote ambayo Mamminto alifanya, maana hakusema mimi ninamuiga prophet, hakuongelea kitu mbaya kuhusiana na prophet. Na kama kweli Prophet Awuor anafanya vizuri, hafanyi mambo ya mikorogo ya ovyo ovyo kama vile ilikuwa imefanywa na Mamminto, ni kwa nini inamuuma sana huyu prophet mpaka afike to a point ya kusema hata kama ni kotini tutafikishana? Why? Mimi nashangaa wale watu ambao wanamuamini Prophet Awuor until this time. Haya yote yametokea na bado kuna watu wameshikilia kwa Prophet Awuor kama kupe. Ole wenu, mimi nishawaambia kumeharibika. Maana sasa hivi kile chenye Prophet Awuor alikuwa anafikiria kama ni mchezo, kile chenye alikuwa anafikiria kama hakienda kotini hata kuwa mshindi, amepoteza, amelose everything. Sasa ndo nimeshangaa wale wenye walikuwa wanajipiga kifua wakisema ni mtumishi Awuor yuko sawa, sijui sisi ndio tunajua chenye tunafanya. Mtaficha nyuso zenu wapi? Mtajificha wapi? Siku zote watu wametokea wingi na wakasema kuhusiana, hata wengine wakapiana ushuhuda vile walienda kwa hiyo kanisa wakafanya kupatiwa scripted information, wengine wakajifanya viwete, wengine wakajifanya sijui namna gani, ili Prophet Awuor aonekane amewatibu, wakawa sawa, ili waendelee kumfanyia Prophet Awuor aendelee kuwa na umaarufu. Na hicho ndicho kitu ambacho Prophet Awuor anakitafuta siku baada ya nyingine, lakini kwa sababu watu hawaelewi, bado wako nyuma yake, wanapiga makofi, wanamkimbiza, wanamfagilia barabara, lakini Mamminto amemfundisha adabu Prophet Awuor.
This thing of joking around with the prophets of Yahweh, this thing of joking around with the preachers of righteousness, this thing of joking around with salvation, it will hurt eternally, my Lord. In the lake of fire, and the fire is above the head. If you try to cry because of the pain, the flames go to the lungs and the pain is unbearable. And that is happening eternally. There is no weekend, there is no holiday, there is no nighttime, there is no day rest.